Sasa na ndio maana maswali kama haya yamekuwa yakiulizwa. Sasa je, ulaji wa pweza ni haramu ama ni halali? Kiukweli jibu la moja kwa moja, ulaji wa pweza ni haramu. Ulaji wa pweza ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu misingi sahihi ya Kiislamu imeweka kwamba kiumbe anayepaswa kuliwa katika vyanzo vya maji, kwa maana zile water bodies, awe ni samaki. Tena sio samaki tu, bali awe samaki mwenye magamba. Sasa je, pweza ni samaki? Pweza ni kiumbe anaishi baharini, ni mnyama na ni mdudu tu, lakini sio samaki.
Samaki ili afaye kuliwa awe na magamba. Maelezo yako wapi? Eh? Sasa si ulete maelezo, ulete hoja. Kwani kwamba ukisema hivyo tu ndo tayari ushamaliza? Naam? Mimi nawauliza, ukishasema hivyo umemaliza maelezo? Naam? Ngoja, kuna kitu kama nitaona karibu hapa. Ukisema saa aliyesema mshia, tutahangaika vipi na mshia? Eh? Kuna makala tuliandika kuhusu mmoja katika mashekhe wa Kishia mwenye kitabu Mir'atul Kamali, Mir'atul Kamali Al-Mamaqani naitwa hivyo. Yeye ameandika kwamba kuna mambo ni karaha na kuna mambo mengine ni haramu, na anapelekea mtu kuwa maskini. Akaanza kuyataja hayo mambo, jambo hili na jambo hili, jambo hili, jambo hili. Moja anataja kama mawili au matatu hivi. Kabla hilo la samaki hilo dogo, uone watu hawa walivyo. Akasema miongoni mwa mambo yanaleta ufakiri na ni mambo ya haramu na makruhu, kanasul baiti fil laili, kufagia nyumba usiku. Itikadi watu wanazo, kumbe wengine zimeanzia kwa mashia. Tena wabithaubi wal khirqa, kufagia nyumba usiku kwa kutumia nguo au kitambara, utaleta maskini katika nyumba. Amesema hivyo. Kadhalika akasema katika mambo yanayoleta umaskini katika nyumba ni wad'u alqisai wal awani ghaira maghsula, kulala na vyombo bila kuviosha usiku pia kunaleta umaskini katika nyumba. Sasa shauri yenu, sijui nyinyi mlala vipi katika majumba yenu, lakini ukalaza ukataka kuosha asubuhi. Kadhalika kukata kucha siku ya Jumapili, fa innahu yudhhibu albaraka, kunaondoa baraka kukata kucha siku ya Jumapili. Sasa hili na kusema pweza hafai kubwa lipi? Ile ni dini inajitegemea. Akisema kwamba kwanza pweza sio samaki, sawa, wewe unamhitaji kwa sababu mtu unaweza ukaamua. Kwani kuna bwana mmoja alikuwa ananiambia, kuna shekhe wetu mmoja mfariki, Allah yarhamu, alikuwa anasema hivi, alimtaja mzee mmoja na huyo mzee pia amefariki. Akasema yule bwana wakati anasoma anafanya debate zile, huwezi kumshinda. Anasema unaona ile feni, tupigie tu darasani, anasema unaona feni, yeye anaweza kuamua akasema hili ni kabati na akashinda yeye.
Hivyo hivyo akatuambia hivyo tuko darasani sasa. Kwa sababu mtu anaweza kukuambia tu kwamba hii inaitwaje kama basikeli, sema mimi nimeamua hiyo sio basikeli bwana. Hiyo chupa ya chai. Hii basi sasa chupa ya chai si watu wameita na mimi nimeamua hivyo, mimi ninaita hivyo kwamba hii chupa ya chai. Utamfanyaje mtu kama hivyo? Naam. Sasa wao wameita na mimi nimeamua tu iwe hii chupa ya chai ndio nimeita hivyo. Unamfanyaje? Yani ili sasa hiyo ile basikeli huyu mtu huyu umfanyaje? Sasa usema pweza sio samaki, sawa ndio sasa. Kwa hiyo ndio nini sasa? Sawa sio samaki na sisi tukubaliana na wewe. Unataka kutuambia nini? Atasema hivi. Kwa hiyo kwa kuwa sio samaki ndio hafai kuliwa. Kwani hamna wengine wanaofaa kuliwa isipokuwa samaki tu? Mle baharini anafanya nini? Kwani hadithi imekujaje? Si alhillu maitatu. Sasa vile vifo vyake vya baharini mule wanaoishi, labda wawe na sumu, kila kinachoishi baharini halali kuliwa katika nyama, labda kithibiti kwamba kimeandikwa kwamba kina sumu au kina tatizo. Sasa kuna samaki mwingine kama mtu, mlete tumuone yuko wapi? Samaki samaki, mtu ni mtu. Samaki anakuwaje mtu? Kwamba amevuliwa samaki, ana matiti kabisa, ana sehemu kama uro, yuko wapi? Watu wanavua siku zote, wazazi wetu tumekaa mapwani wakivua, yuko wapi samaki huyo? Alafu akishakuja huku juu anamfanyaje? Mtu ni mtu na samaki ni samaki. Sasa ukikataa kama pweza sio samaki, sio samaki, ni pweza yule, sawa. Hafai kuliwa kwa kipengele kipi? Hana magamba. Si ushasema sio samaki, sasa magamba atakuwa si pweza. Yule pweza wewe umemkataa sio samaki, sasa magamba ya nini? Sio samaki. Yule ni pweza. Analiwa. Lakini sio kusema kwamba sasa mshia sio hilo tu, mshia aweza kuzungumza kuna matunda pia hayatupendi sisi, wasema hivyo. Kuna matunda fulani hayo hayatupendi. Alafu wanayataja tunda kama lile tunda fulani halifai kuliwa sababu hawapendi Ahlul Bait, wanayataja matunda hayo hayafai. Yapo yanatajwa. Mfano katika hizo khurafati zilizotaja, aklu thaumi walbasal ghaira almatbukhaini lailat aljum'a, kula kitunguu thaumu na kitunguu maji kibichi siku ya Ijumaa kuleta umaskini katika nyumba. Waona kazi? Je, pweza? Hayo mara kipo baharini, huko huko juu kitunguu thaumu na maji, kosa lako nini siku ya Ijumaa mtu ukila kitunguu maji umekosea nini hapo? Sasa wana mambo mengi shekhe. Kwa sababu masadiri pia dalili tunamochukua tofauti sisi na wao. Hatuwezi kulingana katika hili.